Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Wakili, karibu sasa utupe kwa ufupi nini ambacho kimejiri mahakamani.
Leo hapa mahakamani tulikuja kusikiliza ile rufaa namba 155 ya mwaka 2022 ambayo DPP alikuwa amekata dhidi ya maamuzi ya kesi namba 27 ya mwaka 2021 ambayo ilikuwa imemwachia Sabaya na wenzake sita katika kosa la uhujumu uchumi. Sasa baada ya kuwa wameachiwa ile June mwaka 2022, DPP hakuridhika na yale maamuzi, hivyo akakata rufaa kuja Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa alipokata rufaa, rufaa ile ikapewa namba 155 ya mwaka 2022. Sasa rufaa ile ilikuwa inakuja leo kwa ajili ya kusikiliza, na hii inatokana baada ya rufaa hii kuwa imeanza kusikilizwa mwaka 2023, na sisi hatukuridhishwa na ule mwenendo wa kesi nzima, na tukaomba marejeo kwa maana ya kupeleka revision mbele ya Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, ambayo baada ya kupitia mwenendo mzima wa shauri lilivyokuwa likiendeshwa katika Mahakama Kuu iliamua kufuta mwenendo mzima na kuirudisha rufaa hii sasa ije kuweza kuendelea kusikilizwa. Sasa leo rufaa hii imeitwa sasa kwa ajili ya kusikilizwa baada ya maamuzi yale ya Mahakama ya Rufaa kuwa imebatilisha mwenendo ule uliokuwa umeanza kusikiliza rufaa hii. Sasa leo tulipokuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza, DPP akaleta notice ya kuifahamisha mahakama kwamba hana nia ya kuendelea na rufaa hii. Hivyo mahakama baada ya kupokea notisi hiyo ya DPP imefuta rufaa hii rasmi leo hapa mbele ya mahakama.
Kilichofutwa, hem, tupitishe kidogo. Kilichofutwa ni rufaa ama kesi kwa ujumla?
Kilichofutwa ni rufaa, kwa sababu hatuna kesi, tuna rufaa. Rufaa ambayo inatokana na kesi. Kwa kilichofutwa ni rufaa nzima.
Wakili msomi, tupitishe awali, kuna hoja kuu tatu ambazo mlienda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kupinga utaratibu wa uendeshaji wa kesi.
Okay,
Tupitishe hizo hoja tatu ambazo mlipeleka kule mahakama ya rufaa.
Zile hoja tulipeleka hoja za mahakama rufaa kwa sababu hatukuwa tumeridhika na namna mwenendo ulivyokuwa unaendelea, na nisingependa kuzungumzia sana kwa sababu kuna maamuzi tayari ya mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ninachokizungumzia leo ni maamuzi haya ambayo ni fresh ya kwamba rufaa hii haipo.
Labda katika watu waliokuwa wanafuatilia kesi, wewe umekuwa ni wakili kiranja kuanzia mwanzo wa kesi zake zote. Alikuwa na kesi ngapi na sasa hivi zimebakia kesi ngapi, labda watu wajue?
Sabaya alifunguliwa kesi pamoja na wenzake mwaka 2021 alifunguliwa kesi mbili za uhujumu uchumi, na mwaka 2022 baada ya hizi kesi mbili kuwa determined akafunguliwa kesi moja tena ya uhujumu uchumi mjini Moshi. Sasa kesi zote hizi kwa sasa hazipo mbele ya mahakama. Kesi zote zimeisha kwa sababu kesi ile ya kwanza ya armed robbery kwa maana ya ujambazi wa genge yenyewe ile ya ujambazi ilikuja kuwa determined na mahakama ya juu kabisa ya Tanzania kwa maana ya Court of Appeal, na ilitoka maamuzi na maamuzi yale yalifuta maamuzi ya ile hukumu zote zilizokuwa zimefanyika kule chini, na ikajaribu ku uphold yale maamuzi ya mahakama kuu ya Jaji Kisanya. Sababu Jaji Kisanya alifuta yale maamuzi ya mahakama ya mkoa wa Arusha na kusema yalikuwa hayako sahihi, hivyo akawaachia huru. DPP akakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, na alipofika mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa ikakubaliana na maamuzi ya Jaji Kisanya, lakini kwa sababu tofauti. Na sababu zile wote mnafahamu maamuzi ya mahakama ya rufaa ilikuwa nini. Kwa hiyo kesi ile ilienda. Kesi iliyokuwa imebaki ilikuwa ni hii ya uhujumu uchumi ambayo na yenyewe nayo sasa baada ya kuwa imekatiwa rufaa na DPP, leo sasa DPP ameonelea vyema kuiondoa.
Wakati mnakata rufaa kulikuwa kuna issue ya gari yake ambayo ilikuwa inashikiliwa na TAKUKURU aina ya V8, na mliomba mkaelezwa kwamba bado inabakia kama kielelezo kule.
Okay.
Baada ya hapa je, inakuwaje?
Sasa hakuna kizuizi cha yeye kuchukua gari yake sasa. Sasa anakwenda kuchukua gari yake na mali zake zingine, kulikuwa na fedha na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimebaki ambavyo vilikuwa kama kielelezo katika kesi ile, sasa vitakwenda kuwa released vyote, ina maana mpaka na gari, kwa sababu hatuna rufaa yoyote na Sabaya hana kesi yoyote ambayo inaendelea kumkabili ambayo iko mbele ya mahakama za Tanzania.
Mustakabali wake kwenye siasa, watu wanahisi kwamba amekwisha kabisa kutokana na baadhi ya kesi, hawezi kufanya shughuli za kisiasa, kugombea ama kuchaguliwa. Hilo likoje?
Yuko huru kabisa kujiingiza katika shughuli za siasa, si hakuna kinachoweza kumzuia, kwa sababu hata ukitazama kesi ya Moshi ambayo tulikwenda kufanya plea bargaining, alipewa kitu kinaitwa conditional discharge, maana yani alipewa adhabu ya kukaa nje asitende kosa kwa kipindi cha mwaka mzima akiwa nje, ndio ilikuwa adhabu, na hiyo nayo imeshakwisha, ule mwaka umeshapita na hakuna kosa lolote ambalo Sabaya amelitenda katika kipindi kile cha mwaka mzima, na hakuna kosa lolote ambalo pengine anaweza kulitenda baada ya hapo.
Okay, labda
Hilo la Moshi, na sijui kwa nini mnaniuliza habari za kugombea, sijui kama amekuambia anagombea, lakini vyovyote iwavyo hakuna sheria ndani ya nchi inayomzuia yeye kushiriki mambo ya siasa, kugombea, kupiga kura na kupigiwa kura. Hilo niliweke wazi, hakuna. La pili, hili la kesi ya hapa ilikuwa inahusu nini? Nimeeleza ni kesi namba 20, inatokana na kesi namba 27 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2021 ambayo imekatiwa rufaa na DPP, rufaa namba 155 ya 2022, na ambayo leo DPP ameamua kuiondoa na kosa lilikuwa ni uhujumu uchumi.
walikuwa wakitumia kufanya nini?
Uhujumu uchumi.
Sasa, pengine sasa baada ya hapa huyu mteja wako, je, kuna vitu vyote anaweza akachukua hatua zote za kisheria, kuomba fidia na hatua nyingine zozote zile?
Mteja wangu hategemei kuchukua hatua yoyote ile ya kuomba fidia wala chochote.
Mwachia Mungu.
Kikubwa tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Yamekuwa ni experience nzuri, imetupitisha katika changamoto nyingi na ni experience nzuri na imemjenga mno, na hategemei kuchukua hatua yoyote, na anaishukuru mahakama, na hata sisi tunashukuru mahakama ambao tulikuwa mawakili wake, na pia napenda kushukuru mawakili wenzangu wote ambao tumekuwa tukishirikiana tangia alipokamatwa na kuletwa mahakamani ile tarehe 4 Juni mwaka 2021 mpaka leo hii tarehe 2 mwezi wa 5 kesi inafutwa ya mwisho. Tunamshukuru Mungu, na haya yote yalikuwa mipango ya Mungu, na yeye ameimarika zaidi na amekuwa bora kuliko hata alipofikishwa mahakamani mara ya kwanza.
Mheshimiwa, kuna swali hujatujibu ili la walikuwa watuhumiwa wangapi kwenye hiyo kesi, lakini kesi walikuwa wakidaiwa kufanya nini? Ni uhujumu uchumi, lakini kwenye kesi gani? Kwa ufupi, kwa mtu ambaye afahamu.
Wao walikuwa wanatuhumiwa kwamba walikwenda kuchukua milioni 90 kwa mfanyabiashara anaitwa Mrosso. Hilo ndilo kosa ambalo walituhumiwa nalo, na makosa mengine ya uhalifu wa genge na makosa mengine ya utakatishaji fedha ambayo yanaonekana kwamba alijipatia gari VX, ndio maana unaona hiyo gari inaingizwa katika kesi hii ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa makosa, na walikuwa watu ambao ni jumla ya washtakiwa, walikuwa jumla ya washtakiwa 7 pamoja na Sabaya mwenyewe.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.